Walichokifanya shirika la Tanzania Early Childhood Education and Care TECEC ni kama kuiunga mkono programu jumuishi ya taifa ya malezi makuzi na maendeleo ya awali ya mtoto inayotekelezwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Shirika hili la TECEC lililoko jijini Mwanza limeendesha semina ya siku moja ya malezi makuzi na maendeleo ya awali ya mtoto kuanzia umri wa mwaka 0 hadi miaka 8. Semina hiyo ilijikita kwenye kuweka msingi juu ya ujifunzaji wa awali wa mtoto na malezi yenye mwitikio ambayo ni chachu katika ukuaji wa ubongo wa mtoto. Msikilizaji, kama jamii ya Kitanzania itazingatia swala zima la malezi yenye mwitikio na kuweka misingi imara ya ujifunzaji wa awali kwa mtoto, taifa litakuwa na uhakika wa kuwa na wananchi wenye ustadi na weledi wa kipekee, wabunifu na wenye maarifa ambayo yatalinufaisha taifa kwa ujumla. Wazazi na walezi wanatakiwa kuyafanyia kazi maeneo muhimu matano ambayo ni lishe bora, afya, malezi yenye mwitikio, ujifunzaji wa awali na ulinzi na usalama wa mtoto, maeneo ambayo yanasaidia mtoto kukua katika ukamilifu wake. Akitoa elimu kwa wazazi na walezi waliojitokeza katika semina hiyo ya malezi makuzi na maendeleo ya awali ya mtoto kuanzia umri wa mwaka 0 hadi miaka 8, Esther Macha ambaye ni mtaalamu wa elimu ya awali kutoka TECEC akasema kitaalamu ubongo wa mtoto unakuwa kwa kasi katika kipindi cha siku 1000 na katika umri wa miaka 2 hadi 8 ubongo wa mtoto unakuwa kwa kasi na unafanya shughuli nyingi mara mbili ya ule wa mtu mzima, na ndiyo kipindi ambacho mzazi au mlezi anaweza kuwekeza vitu muhimu kwa mtoto.
Sasa mbele yenu hapa tutazungumza kuhusiana na ukuaji wa ubongo wa mtoto, lakini pia umuhimu wa ujifunzaji wa awali wa mtoto, au kwa maana nyingine tunasema uchangamshi wa awali wa mtoto. Ni kwa nini ni muhimu? Ukuaji wa ubongo wa mtoto unaanza toka mtoto anapokuwa tumboni, maanake toka mimba inapofanyeje, inapotungwa. Kwa hiyo ule ukuaji wa ubongo wa mtoto unaanza tu toka mimba inapotungwa mpaka hapo anapokuwa mtu mzima, ukuaji unaendelea. Ndizo siku muhimu sana za kuzingatia katika ukuaji wa nini, wa ubongo wa mtoto, maana ndicho kipindi ambacho ubongo wa mtoto unakuwa kwa kasi kubwa sana na kwa haraka sana. Kwa hiyo katika hichi kipindi, kama tukifanya makosa katika hizi siku 1000 za awali za mtoto, maanake hatuwezi kuja tena kurudisha. Sijui tunaelewana eh? Hatuwezi tena kuja kurudisha kwamba tu revise au tufanye hivi ili kumsaidia tena huyu mtoto. Anapopita ule umri wa hizi siku 1000 za awali, inakuwa ni ngumu sana kuja kuzirejesha.
Esther akazungumzia ukuaji wa mtoto, pia akagusia mambo gani mzazi anaweza kufanya ili kusaidia ukuaji wa mtoto.
Lakini pia kilugha, kijamii na kihisia, kimwili. Hivyo ni sehemu ambazo zinachochea ukuaji wa mtoto. Tunapozungumzia ukuaji wa mtoto, tunazungumzia kimwili, ambao sasa hapo kimwili mtoto ataongezeka kimo, uzito, sawa na kadhalika. Lakini pia hapa tunaposema kwamba kimwili, kuna vitu ambavyo tunatakiwa kufanya ili vichochee ule ukuaji. Sawa, wazazi wazuri sana sana eh? Kuna vitu ambavyo tunatakiwa kufanya ili kuchochea ule ukuaji. Kwa mfano, mtoto kama huyu hapa, kuna misuli midogo na mikubwa mikubwa ya fahamu ambayo tunatakiwa tuwape vitu, kama ni michezo, kama ni vishughuli, tuwasapoti, tuwape msaada wa kuweza kuvifanya ili kusaidia ukuaji wa nini, hizo neurons, misuli mikubwa na midogo. Kwa mfano, mtoto anaweza akawa anachezea mchanga, sawa? Kwa kutokujua, labda pengine nimekuogesha sasa hivi, umeenda tena kuchezea mchanga, umechafuka. Mtoto hili likoje? Sawa jamani, kwa kutokujua. Lakini pale anapochezea ule mchanga, kuna ile misuli midogo midogo ile inafanyeje? Inakuwa, inakomaa, inakuwa ile misuli midogo midogo ambayo itamsaidia nini Katika kukua misuli midogo na mikubwa inaweza inamsaidia yeye hata kuja katika kufanya nini? Kuweza kuandika. Kwa hiyo kuanzia mtoto wa miaka 4 mpaka na kuendelea ya PC 4 hii inakuwa rahisi sana kwake. Kwa hiyo angalau wale watoto wa mwaka miaka 2 na 3, sawa eh? Unampa hizi. Yeye mtoto afiksi, hakikisha anaweka kwenye nini? Kwenye kila umbo. Atahangaika hapa, anaona kwenye hii haitoshi. Atakuja hapa anaona haitoshi. Au hapa. Hey, umeona eh? Hey, na yeye anahitaji apate respond. Safi sana mwanangu. Safi mtoto mzuri. Umeona eh? Aya, anakuja tena mama, mama. Anaweza akaeka hata hivi. Amepatia, si ndio jamani? Unampongeza, anakuja tena. Anaweka, unampongeza kwa vile anavyoweza kuzipanga zikakaa sawa sawa. Saa nyingine anaweza akahangaika hivi. Hiyo kuhangaika sasa ndo tunasema inamtengenezea uwezo, inamuongezea uwezo wa yeye kutatua nini matatizo, kwamba nifanyeje basi ili kiweze tunaelewana wazazi eh? Mtoto yule baba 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 baba, sijui tunaelewana eh? Nisema hapo ndipo ana nini? Anajaribu kutengeneza lugha. Baba baba baba. Makelele na mimi na stress zangu. Pale anajaribu kunini? Kutengeneza lugha. Ukamfundisha mtoto kulingana pia na picha. Huyu ni nani?
Kuku.
Analiaje? Analiaje? Ehe, tayari umemjengea nini? Anajifunza misamiati mipya. Sawa jamani? Kwa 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 kwa. Ulimuona kuku anafanyaje? Anafanya hivi. Sijui jamani tunaelewana eh? Saa nyingine anashindwa kutofautisha mbuzi na mbwa. Kwa mfano mimi mtoto wangu alikuwa na shida kutofautisha mbuzi na mbwa, lakini kwa sauti anaweza akatofautisha. Huyu ni woo woo woo. Saa nyingine anasema huyo wow, sawa? Na huyu ni mee. Kwa hiyo anaweza akatofautisha kwa sauti. Kwa picha anaweza siwatofautishe, lakini kwa sauti hiyo tayari ni development, huo ni ukuaji. Nyanja ya kijamii na kihisia. Sawa wazazi wazuri? Kijamii, mtoto anaweza anajamiaje na watu, yani anaunganikanaje na watu, anaambatanaje na watu katika jamii. Tabia za uchoyo zinatokana na hapa, hii nyanja hii ya kijamii na kinini ya kwako. Hii ni ya kwako tu, ya kwako, usiende kucheza na mtu mwingine. Anakuja labda ana hii ya kwangu, mama alisema ni yangu, mimi sitaki. Yeah, hadi analia. Sawa eh? Tunawajengea uchoyo katika umri huu huu.
Baada ya kufundishwa vitu vya kuzingatia katika malezi ya mtoto, wakapewa nafasi ya kuuliza maswali.
Naitwa Edgar Mbejumula, ni katibu msaidizi idara ya elimu SMAUJATA mkoa wa Mwanza. Sasa mimi swali langu lilikuwa kwa upande wa jamii, kwa namna moja au nyingine, watoto wanaweza, tuseme wazazi wanaweza kuwa wameshafanya baadhi ya makosa awali kati ya mwaka mmoja mpaka baada ya miaka 3. Je, sasa wanaweza kutumia nyenzo gani kusahihisha, kwa sababu ni changamoto ambayo ishajitokeza, watafanyaje? Na kuna mzazi anaweza akawa yuko hapa, anaweza amesikia baadhi ya vitu, nimeshafanya moja mbili tatu, sasa natakiwa nifanyaje wakati ameshafanya yale makosa?
Sayansi inasema hivi, kwa umri huu wa 0, 2 na maximum tuseme mpaka 8, kuna vitu usipovifanya hauwezi tena kuja kucompensate. Sawa jamani? Hata ukijaribu sana itakuwa, lakini sio kwa vile ambavyo ingekuwa. Hatuwezi kucompensate, yani hatuwezi kufanya marudio. Maana ndicho kipindi ambacho ukuaji wa ubongo unakuwa kwa asilimia kubwa zaidi. Kwa hiyo ni kipindi ambacho ndio maana tunasisitiza mtoto kwanza. Mtoto kwanza, hata katika kuwekeza mtoto kwanza. Mkurugenzi wetu ana kauli ambayo anapenda kuitumia, anasema kwamba hata katika malezi, kama mzazi unathubutu kuchukua ng'ombe ukauze ili umlipie mtoto ada ya shule, hebu chukua hiyo ng'ombe uza, wekeza kwa huyu mtoto wa miaka 0 mpaka 8. Maanake utakapowekeza kwa huyu miaka 0 mpaka 8 ni zaidi ya vile unavyowekeza kwa yule mkubwa kule.
Sisi tunaelewana eh? Hichi ni kipindi ambacho hauwezi kukirudisha, yani hauwezi kukikompensate. Utapambana sana, hauwezi kukompensate. Na ndio maana tusema huyu ndo hivyo hivyo, habadiliki, yani ndo hivyo hivyo, yupo hivyo. Tumeshakaa naye, tumeshamuita ofisini, vikao vimeshafanyika vingi, lakini tabia.
Tabia ya mtoto kama alivyoeleza mwalimu hapa inajengwa kuanzia miaka 0 mpaka 8. Lakini bahati mbaya huyu mtoto hakupata malezi mazuri tangu mwanzo, hakuwa na ule msingi. Kuna jambo moja tu, ni kumshirikisha Mungu. Huyu mtoto unamuombea, unaomba Mungu aingilie kati, umfundishe neno la Mungu, umpe counseling ya kumsaidia, kumpeleka, kumwelekeza kwa Mungu. Mwambie kwamba kuna Mungu, unamuona fulani hii tabia, haya mafanikio. Si kwa nini amefanikiwa? Ni kwa sababu kuna Mungu aliye juu mbinguni. Na ndio maana sasa hivi tunaanzisha hata vituo vya wale watoto wanaoishi katika mazingira magumu, mazingira hatarishi. Mimi naishi jirani na stendi ya Nyegezi hapo. Nilikuwa mwaka fulani nimekusanya sana hao watoto. Ukiwauliza unakuta tatizo lilianzia chini kama anavyofundisha huyu. Wale nilioweza kuwasaidia walisaidika. Na wale niliweza kuwasaidia wengine nilikuwa nawarudisha mpaka makwao, natumia ustawi wa jamii, tunaenda polisi, mtoto anasindikizwa escort mpaka kwao. Tumerudisha watoto wa kutoka Mara, kutoka Tabora, kutoka Bukoba. Kwa hiyo kijana usikate tamaa. Kama hawa madawa ya kulevya wanabadilika, wana vituo sasa hivi. Simewaona? Chanzo kilianzia wapi? Msingi ni huku chini.
Kwa upande wa kuhakikisha mtoto anakuwa na nidhamu nzuri, Emmanuel Mtaki akawapa mbinu wazazi nini wanaweza kufanya kuhakikisha mtoto anakuwa na nidhamu bila kutumia adhabu zinazoweza kumletea madhara.
Wazazi wengi huwa tunatazamia watoto wetu wawe hivi, wawe na tabia nzuri, yani kifupi wawe na nidhamu. Lakini natokea kwamba kuna mazingira yanayopelekea mtoto anakuwa anakosa nidhamu, inayopelekea sasa mzazi au wazazi au walezi wanataka wamwadabishe, yani wamfunze nidhamu huyu mtoto kwa njia ya nini? Adhabu. Lakini kwa kuwa huyu mtoto anatakiwa afuate kanuni na taratibu, afate miiko iliyopo katika jamii husika, maonyo, lakini yeye hafati. Sasa kinachofuata ni nini? Adhabu. Adhabu ni nini? Adhabu ni malipo anayopewa mtoto kutokana na kuenenda kinyume. Inawezekana huyu mtoto ni mwizi, inawezekana labda ana tabia ya kutukana watu, inawezekana labda anachelewa kurudi nyumbani, kuharibu vitu na mengi mengi ambayo tunaweza tukayasema. Hizo zote ni tabia mbaya ambazo zinamfanya anakosa nini? Nidhamu. Ndiyo mtoto amekosea, lakini hakuna haja ya kumpa majina ya wanyama. Hakuna haja ya kumuita sijui mtoto anafanana labda na nani huko kwenye ukoo wa baba yake. Hakuna sababu hiyo. Kwa hiyo tuepuke kutumia hayo maneno makali. Huko mbele nitakuja niseme ina madhara. Ina madhara yake. Kwa mfano, mbwa wewe, yani wewe mbwa kila siku ni hivyo. Kila siku nakwambia sio ufanye kitu fulani hutaki. Sasa tukijiuliza haraka haraka kama huyu mwanao ni mbwa, mbwa anazaliwa na mbwa. Kwa hiyo basi wewe ni mbwa umezaa mbwa kingine. Kwa hiyo ukiangalia vitu kwa haraka haraka, kwa saikolojia haraka haraka tu, kuna vitu ambavyo unaviongea lakini unajitukana mwenyewe. Watu wengi wanahusisha kiboko kwenye mazingira ya ukatili kutokana tu na watu wanapotumia hicho kiboko. Unatumia kiboko katika mazingira gani? Kiboko kikitumika katika mazingira sahihi kinaleta mantiki. Mtoto kafanya kosa, mueleze kosa liko wapi, mwambie 1 2 3 na kuchapa kwa sababu hii. Idadi ya viboko ni vingapi? Lakini uhalali wa kiboko unapotea na maana yake inapotea kabisa. Nchi za Afrika tunaonekana kama tunanyanyasa watoto kwenye mabano, mpaka maklipu tunaona anatembea huko, lakini kitu kinachotutoa kwenye point hapo ya viboko ni kwamba watu wanakurupuka. Mtu anachukua kiboko tu anafika anaanza kutandika mtoto pale, viboko visivyohesabika. Leo utanitambua, mpaka nje huko majirani kote unakimbizana na mtoto. Hujatumia muda kumwambia kosa lake ni nini, ni viboko tu. Umempiga, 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 umemsababishia usugu tu mtoto. Mtukutu huko mtaani ndio yeye. Wanashika wanapiga mwizi huko mtaani, ameiba. Likitoka limeshazoea kwa sababu ulimpa nini? Amezoea ile tabia ya kuwa anapigwa afu anakuwa sugu tu. Huchukui muda kumuelezea madhara. Lakini tunasababisha vifo, Wanakosa ujasiri, watoto wanakuwa hawawezi hata kusimama kama hapa kuongea, kwa sababu tu wanaogopa ogopa, mimi nitafanya hivi, kumbe ni huko kwenye malezi ya nyuma. Lakini pia tunajenga chuki, Tunajenga chuki, lakini pia hata kubaguliwa. Ametuambia hapa wakati mwingine unapokosea baba huko mbele, watoto wanakuja wanakutenga.
Kwa upande wake, afisa maendeleo ya jamii kata ya Luchelele, Marieta Masimba, akawataka wazazi waache kuwapa kazi nyingi watoto pamoja na kuchangia chakula cha watoto mashuleni.
Mimi nakutana na vitoto vyangu humu vinatangatanga, mnauza mchicha, baadaye vikitoka shule mnavipa beseni vinauza mchicha na vyenyewe. Nyie ni wazazi wazuri kweli? Tuwe wa kweli, tukiwa wa kweli tutajirekebisha. Msimdanganye madamu hapa, yeye aishi huku, ila mimi nafanya kazi huku na wajua. Halo. Nimekuja kuharibu, sijaja kutengua torati, lakini nataka turekebishe. Sawa? Tusiwape kazi zinazowazidi watoto wetu wanapotoka shule. Huo ndo upendo mmefundishwa leo. Akishafika tu hata akajala, chukua ile beseni, mimi nilibakiza huko mchicha. Ding! Umeshakapa. Kanakuja kanazungusha kanazungusha, baadaye tena kanarudi unakapa. Jamani, akapumzika kaka katoto, mbona wewe ulipumzika? Lakini kingine nataka niwaulize, kwani ukimpenda mtoto wako ukampenda sana sana, ukimpeleka shule hapo Nyamalango Soya Primary, ukaambiwa na mwalimu changia 2000 tu kwa mwezi apate chakula, unaonaje? Imekaaje? Imekaaje hiyo? Lakini hamchangii tena, mnaandamana hadi kwa diwani, mnaenda kusema wanatuchangisha michango, wanatuomba. Wewe ni mjasiriamali, hebu angalia tu vizuri, una muda mwingi wa kufanya ujasiriamali. Hata hicho chakula cha mtoto hujakiandaa nyumbani, lakini ukichangia 2000 tu au 3000 kwa mwezi, unaambiwa uchangie hapo. Na mlikaa vikao mkaandikiana, mkaandika na mitasa, mkaazimia, mkamaliza. Saa ya kuchanga sasa, ili huyu mtoto, hii akili unaoambiwa inakuwa inahitaji glucose. Glucose ataipata kwenye maneno ya mwalimu wake eti?
Hapana.
Si atapata kwenye chakula? Ndio. Eh? Mnaambiwa lishe bora. Lishe bora ni maneno au unampikia dagaa, unampa na kamchicha, unampa na kandizi, ndio anapata? Eti, halo. Wazazi wazuri? Nyie mkiwa kule Chobingo tunakutana, mnakula nyama choma na kasoda na samaki mkubwa. Ni nyie. Mkirudi nyumbani mnapangusa midomo. Sio vizuri.
Tahadhari ikatolewa kwa wazazi wanaolala pamoja na watoto katika chumba kimoja.
Tuwache kwanza kulala na watoto wetu chumba sebule. Tuwache, mtafute chumba kingine kiwe na umbali kidogo, wale tuliopanga chumba na sebule. Tuwache tabia ya kulala na watoto wetu mle. Watoto wale wadogo lakini wanajua vitu vingi. Na kingine, watoto wengine wanaweza wakawa wakubwa labda umri miaka 10, 10 na kitu, wanaingiliana wenyewe mtu na dada yake. Hata kama halali kitanda kimoja, wanaingiliana, yani wanasubiri tu mzazi ameondoka tayari. Ukiwauliza watakwambia kabisa, mnafanya hiki kitendo wazazi wanakuwa wapi? Baba anakuwa ameondoka, mama ameondoka. Kwa hiyo wanavyoondoka wazazi, unategemea kwamba umeacha watoto nyumbani, wanafanya shughuli mbalimbali, wanaanza kulala wenyewe, wanalala na baba na mama, ndio wameshakuwa mtu na mdogo wake. Kwa hiyo watoto wetu wameharibika, utandawazi huo tumeupokea vibaya. Kwa hiyo na watoto wanaupokea vibaya. Tuwe makini sana na watoto wetu na tuache kuwakaribisha wageni. Amefika kakako, amefika mjombako, nataka wote muingie mlango mmoja. Tuache hizo tabia.
Msikariri, wenzenu wako kazini. Sawa? Mbadilishe ratiba. Sisi ni binadamu, tuna akili nyingi. Kwanza wamama mimi na yani majembe, si ndio? Unamuelekeza mwenzio, unamwambia saa fulani ndio wewe unarudi nyumbani, unarudi kula.
Naye mmoja wa washiriki wa semina hiyo ya malezi makuzi na maendeleo ya awali ya mtoto kuanzia umri wa mwaka 0 hadi miaka 8 akaelezea elimu aliyoipata katika semina hiyo.
Kwa majina yangu naitwa Joyce Joseph, natokea kata ya Nyegezi, mtaa wa Idibinya. Nimefurahi sana kuhudhuria katika semina hii ya malezi na makuzi ya mtoto. Semina hii inatufundisha mambo mengi sisi wazazi.
Tunajifunza jinsi ya kumwandaa mtoto na kumlea tangu angali akiwa tumboni kabla hajazaliwa, na anapozaliwa tuendelee kumlea katika malezi bora ili akue akiwa katika malezi yanayostahili katika jamii. Tusiweze kumlea katika malezi yasiyofaa na kustahili. Kwa hiyo hii semina inatufundisha mambo mengi: kukataa ukatili kwa watoto na kuwafundisha njia inayostahili. Pengine si kwa ajili yetu tu wakina mama, hata wakina baba pia wanatakiwa nao pia kujifunza malezi kwa watoto. Wakatae ukatili kwa watoto wao, wapende kuwasikiliza watoto mtoto anapokuwa na changamoto.
Semina hii ya malezi, makuzi na maendeleo ya awali ya mtoto iliwakutanisha wadau mbalimbali wa malezi wakiwemo wazazi na walezi zaidi ya 40 ambao walishiriki katika semina hiyo, ambapo wote kwa pamoja walikiri ya kwamba wameongeza kitu katika semina hiyo.